Hakika baby shower inakaribia. Aise, ngoja tusubiri mialiko. Nani na nani atakaopata bahati hiyo ya kualikwa kwenye hiyo baby shower. Lakini maswali ya wengi sana najiuliza, je, huyo mdogo wa Diamond Platnumz atakuwa wa kike au wa kiume? Kwani bado hajaenda kucheck jamani, ili watuambie huyo mtoto ni atakuwa jinsia gani. Lakini najuaga kwenye baby shower ndo huwa inajulikanaga. Kama kwenye baby shower ukiona mapambo mengi ni ya rangi ya blue bahari, basi jua kwamba huyo wa kiume. Mapambo mengi ni ya rangi ya pinki, basi jua mtoto huyo ni wa kike. Ngoja tusubiri baby shower, maana mimba ama tumbo linazidi kuwa kubwa jamani. Wengine wanasema analitunisha, lakini wengine wanasema ni kweli, hakuna ajuaye ukweli, lakini yeye mwenyewe imefikia kipindi mama huyu ameona isiwe siri tena. Sasa kuficha ficha wakati tumbo halifichiki jamani, utaficha ficha mpaka lini? Watu wengi sana wanambambaga maeneo huko kwa wale ambao wanazinyaka picha alafu anazivujisha. Yeye mwenyewe alikuwa hata yani hapendi pendi kujionyesha hivyo, lakini unafahamu kuna kipindi cha kati hapa nilikusogezea pia habari kwamba Mama Dangote jamani, kwenye Insta story yake ameposti tumbo lake. Bana, hatujakaa sawa leo hii bana, ndo story ambayo inasambaa huko mjini Instagram baada ya Mama Dangote kweli kabisa kulionyesha tumbo lake hadharani kabisa kwenye Instagram page yake, ikiwa ni mara ya kwanza, alafu ni kama analitazama kwa kufurahia fulani hivi, ni kwamba amesema tu liwalo na liwe, kwani kuna ubaya gani? Japokuwa watu wengi sana wanashindwa kuamini kwamba jamani, kweli miujiza bado ipo. Sasa kama mama tayari hedhi ishakoma, inakuwaje mpaka kupata ujauzito? Ni masuala ambayo watu wengi sana wanasema jamani, hata mtoto akizaliwa atakuwa basi ni mtoto wa maajabu, the miracle child, yani ndo atakuwa hivyo kwa sababu ni mambo kusema kweli, hata ukifikiria mara mbili mbili, yani hayaingia akilini. Kuna wengine wamecomment wamesema, jamani wa sayansi basi ni waongo. Nyinyi mnatuambia mtu akikoma hawezi kupata mtoto. Haya, huyu mama kwani bado anaona anaingia mwezini? Mbona haya mambo hatuyaelewi elewi? Lakini wengi sana wametia neno kuhusiana na hili, lakini comment za wengi sana sasa hivi wamekuwa ni kama design fulani hivi hawamchambe huyo mama. Sababu kipindi cha kwanza walikuwa wanamchamba sana. Sasa hivi ni kwamba kama wamekubaliana na hilo na watu wako radhi kabisa mtoto azaliwe, na wanamsubiri kwa hamu huyo mtoto azaliwe pia waweze kumuona. Bana, Uncle Shamte kashafanya maajabu unajua. Anyway, kupitia Instagram yake Mama Dangote siku ya leo Ijumaa ameandika Ijumaa Mubaraka, then akatagi pale hiyo J Cube House of Mitandio. Watu wengi sana wamecomment pale. Sasa alivyoandika Ijumaa Mubaraka ndo hizo picha ameposti picha kama tatu sehemu moja, then uki sweep hivi ndo unaona kwamba yani kuna picha nyingine ambazo kitumbo kinaonekana. Wengine wanasema hapana, Mama Dangote jamani, umetunisha tumbo, sio tumbo lako hilo. Ngoja nikupitie kwenye baadhi ya comment. Kwenye comment alivyoandika hivyo, kuna mwingine akamwambia, kuna mwingine akacomment akasema utafia leba we bibi kizee. Mwingine akasema congratulations. Mwingine akamwambia utazaa lini wewe? Mwingine akacomment akasema usisahau kunialika baby shower na kupenda bure mami. Mwingine akasema Mama Dangote mama. Huyu anasema tusichoshane mamangu, umelifurisha tumbo. Yaani anasema tusichoshane kwa maana ya kwamba ni kama amelitunisha hivi tumbo au amelifurisha kwa maana ya kwamba sijui ameshiba sana, sijui jinsi vipi. Huyu hapa anasema Simba anapata mdogo wake soon. Mwingine akamwambia mbona umevimbisha tumbo, unaona. Mwingine akamwambia congratulations mama. Huyu hapa anasema mdogo wake Diamond Platnumz yupo kwa tumbo. Huyu akasema mama kijacho. Huyu akasema Juma Mubarak nawe pia. Huyu anasema tumbo bibi Tifa. Bana. Huyu akasema hey, kumbe ni kweli. Yaani alikuwa haamini. Huyu anasema mbona leo kubwa? Yaani anajiuliza kwamba mbona leo kubwa, kwa sababu kipindi cha nyuma hapa tulikuwa tunashuhudia video nyingi na picha, yani ilikuwa inaonyesha sio kubwa kihivyo kama ile hapa, lakini ndio hivyo, unajua mimba nayo inakuwa kadri miezi inavyozidi kwenda na tumbo nalo linazidi, na maana ujauzito huu hapa ni kama miezi mingapi, unajua sijui 6, sijui sina uhakika sana, lakini kitu kama 6 months kama sio 5, ndio hivyo bana. Kwa hiyo lazima tumbo kwa namna moja ama nyingine liwe kubwa kubwa, ndio maana anauliza mbona leo kubwa? Watu wanakuwa waamini kwamba sawa tunajua mjamzito, lakini mbona limekuwa ni kubwa sana, unaona. Huyo mwingine akasema hey, kama haujawahi kuzaa. Mwingine akasema kamimba kameanza onekana. Huyu akaimba duduke afu akamtagi Mama Dangote. Huyu anasema pesa imejishika kiuno.
Huyu anasema akupe mtoto mwema. Huyu anasema Uncle Shamte sio mtu mzuri, alafu akacheka. Huyu anasema wacha wae, hongera mama yetu, Mungu atakufungua salama inshallah. Mwingine akasema tunamzumu bebi wetu. Huyu anasema mimba aitoe wapi, mtu mzima anapenda kuongelewa tu. Huyu anasema mama, si utaenda kufia leba, hembu lipumzishe hilo tumbo la bia. Wale wengine wanasema kabisa ile ni tumbo la biriani, wengine tumbo la bia. Huyu hapa akasema wanasayansi waongo jamani, mbona mabibi bado wanazaa, bado haijakoma tu au mwisho 90. Huyu anasema hongera mama, naona mambo yechu yechu. Huyu anasema unakula sana biriani, ona kitambi. Unaona, kwa hivyo ndivyo comment ambavyo zinasomeka, lakini nikurudisha nyuma kidogo, Esma Platnumz kuna siku pia alishawahi kuposti picha ya huyo mama akiwa yeye na mama yake dukani kwao kwenye ile duka la nguo lao le. Then ni kama alikuwa anasikilizia mtoto tumboni hivi, akawa anacheka, then akaandika nguo kama za mama Kijacho, mama Dangote na mimi mlezi zipo dukani, kwamba yani alivaa nguo fulani, unajua nguo za mama Kijacho mara nyingi anakuwa yale manguo makubwa makubwa. Kwa hiyo akaandika kabisa nguo kama za mama Kijacho, akamtagi pale mama Dangote. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo jamani, tumwache tu mdogo wake Diamond aje, bana. Lakini pia tuisubiri hiyo baby shower. Najua sijui lakini itakuwaje, lakini kwa upande mwingine watu wanatamani one day wamsikie Diamond anazungumziaje kuhusu ile. Lakini kwa upande wake Dr. Kumbuka bana, naye pia ile jambo la watu kumdisi sana Mama Dangote kuhusiana na ujauzito wake ni kama linamkera, kwamba yeye anasema akiwa na mimba nyie inawahusu nini? Bana, kwani nyinyi yaani kitu gani kinachowauma? Ukizingatia mama watu ana pesa, yani sasa hivi ndio muda wa kula bata, ndio kipindi cha kufurahia maisha. Kama ni kweli ana ujauzito mwacheni, lakini kama si kweli, yeye anachoamini ni kwamba huu ndio muda wake wa kula maisha, kwa sababu alipotoka kila mmoja anapafahamu kule Tandale, maisha yake aliyosota nayo. Kwa hiyo sasa hivi ana kila sababu ya kunenepa, kujinenepea, ana kila sababu ya kufanya chochote kile anachokifanya. Unaona, amedai kwamba Mama Dangote ana kila haki ya kuishi maisha yake na anaamini yupo sahihi kulingana na nafasi yake na nafasi yake ya sasa ukilinganisha na kipindi kigumu alichopitia yeye pamoja na mwanaye. Kwa hiyo kwa upande wake anasema hata kama akiwa na mimba, kwani inahusu kitu gani? Ana mume yule pale Uncle Shamte. Sasa mnadhani mtu akiwa kwenye ndoa kinachotarajiwa nini? Si mtoto? Ana maisha yake yule, unaweza kumlinganisha na mama yako ambaye yupo kule kijijini. Hayo ni maneno ya Dr. Kumbuka jamani, alipofanyiwa mahojiano. Kwa ndio hivyo Dr. Kumbuka amedai anakereka sana na watu wanaomtolea maneno ya kashfa na dhiaka huyu mama, kutokana na story kubwa ambayo ina trendi kwamba inamuonyesha Mama Dangote huyu mama wa msanii Diamond Platnumz ni mjamzito. Maana ya kwamba wengine wanahisi ni kwamba amejinenepea tu mabia, hayo ndio anampa kitambi ama mabiriani, lakini hapana, kwa kweli mbona hajaanza kutumia hivyo vitu leo wala jana? Kwani asinenepe kipindi chote cha nyuma? Sasa hivi ndio jamani, ndio ananenepaje kwenye tumbo kila mwezi, yani kila kadri miezi inavyozidi kwenda nalo tumbo linazidi kukua. Isitoshe Esma naye alishaongea, unaona. Kwa hiyo nimefikia kipindi sasa hivi ameamua tu waweke wazi, kwa sababu hata kama mtoto akizaliwa hawatoweza kumficha. Kwa hiyo ndio hivyo, Mama Dangote ameshamwaga mchele kwenye kuku wengi. Hata ukiingia sasa hivi kwenye Instagram page yake utakuta picha ameiweka hapo ambayo inaonyesha hilo tumbo. Wengine wanasema ametunisha, lakini hata kama ukitunisha jamani haliwezi kufikia mpaka pale. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako kuniambia juu ya hilo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sala ziada ni kutakia wakati.